Nimeona andiko la mchambuzi wa soka Tanzania Edo Salum Kumwembe akiuliza Elie Mpanzu ana mchango gani ndani ya Simba Sports Club linapokuja ni suala la mechi kubwa. Nini hasa huwa kinamkuta Elie Mpanzu? Ni kama hiki ambacho mimi nakizungumza. Elie Mpanzu ni mchezaji wa mechi ndogo ndogo na si mchezaji wa mechi kubwa kubwa. Yes guys, mimi nataka mtu mmoja ambaye ana akili timamu aniambie Elie Mpanzu kwenye kikosi cha Simba Sports Club majukumu yake ni yapi? Msaada wa Elie Mpanzu kwenye kikosi cha Simba Sports Club ni upi? Kama anashindwa kuonesha kitu kwenye michezo mikubwa ile ambayo Simba wanaamini wanahitaji kumuona Elie Mpanzu Kibisawala, yule ambaye anakuwa akicheza kwenye mechi ndogo ndogo hizi anakiwasha kweli kweli. Ni mfululizo wa mechi kubwa Elie Mpanzu ameshindwa kuonesha kitu ambacho watu wengi walikuwa wanatarajia kutoka kwake, kwa sababu twende tukatazame dabi ya Kariakoo, Simba akipoteza bao 1-0 kwa mara ya sita mfululizo. Mchango wa Elie Mpanzu ni wapi? Dakika zote alizocheza hatukuona purukushani za Elie Mpanzu kuonekana kiwanjani. Lakini pia kwenye dabi iliyopita vile vile watu wengi walikuwa na matumaini Elie Mpanzu, Elie Mpanzu, Elie Mpanzu, Elie Mpanzu. Ola. Ukiachana na hiyo pia njoo twende tukatazame pia. Lakini pia kwenye mechi ya fainali ya CAF Confederation Cup Simba Sports Club dhidi ya RS Berkane, watu wengi walikuwa na matumaini kwamba Simba uwepo wake Elie Mpanzu utakuwa na msaada mkubwa, lakini Elie Mpanzu hakufanya kitu kwenye mechi ya fainali ya Confederation Cup ya shirikisho Simba dhidi ya RS Berkane. Hii ni tafsiri halisi ya kile ambacho nakizungumza mwalimu Fadlu David kwamba bado Simba Sports Club haina ex player. Watu wengi wakati Fadlu anazungumza kwamba Simba haina ex player factor, mchezaji ambaye ni X factor player, watu walizungumza ya kwamba mbona yupo Elie Mpanzu? Sasa Elie Mpanzu ambaye watu wengi wanamtegemea anakuja kuonekana kwenye mechi ndogo ndogo tu, mechi ambazo hata usipomtumia Elie Mpanzu unaweza kupata matokeo. Sasa inakuwaje kama unahitaji X factor player kwenye mechi kubwa ili aweze kufanya maamuzi? Unakosa mchezaji huyo, utapoteza mechi kubwa ambazo mara nyingi mechi kubwa ndizo zina thamani zaidi, kwa sababu zinakuwa ni mechi ambazo aidha kuna ubingwa, aidha zinaamua hatua ya wewe kwenda kuchukua ubingwa, aidha zinaweza zikakutoa hatua moja kwenda hatua nyingine. Bila X factor player kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi, bado Simba itaendelea kutaabika na watu watakuja kurudi kuamini kwenye maneno ya kocha Fadlu David ya kwamba Simba bado hawajampata mchezaji ambaye anaweza kuamua kwenye mechi kubwa na mechi ndogo. Kama una mchezaji ambaye ni wa mechi ndogo peke yake, huwezi ukapata matokeo ambayo yatakupa burudani unapokutana na mechi kubwa. Na siku zote mchezaji mzuri anapimwa kwa mechi kubwa tu, sio mechi ndogo ndogo. Ukicheza kwenye kiwango kidogo kwenye mechi ndogo, watasema kwamba yes, mechi ndogo zinampa wakati mgumu, lakini huyu ni mchezaji wa mechi kubwa, ndiyo alionayo sifa ya Pacome Zouzoua wa Young Africans. Kwa hiyo mashabiki wa Simba wanapaswa kufikisha ujumbe kwa Elie Mpanzu ya kwamba wewe Elie Mpanzu una mchango gani ndani ya Simba Sports Club linapokuja suala la mechi kubwa? Inapokuwa Simba inacheza mechi kubwa kubwa, Elie Mpanzu ana mchango gani? Tayari kashacheza dabi ya Kariakoo Tanzania, kama sio tatu ni mbili, lakini mchango wake uko wapi? Alifungwa kwenye mechi ya mwisho Young Africans wakichukua ubingwa last season, amefungwa kwenye mwanzo wa msimu huu Young Africans akichukua ubingwa wa ngao ya jamii, na hakuna alichokifanya Elie Mpanzu, na sikuona kama alikuwa hata na shot on target hata moja kwenye mchezo haya wa jana ambao Young Africans waliibuka mabingwa wa ngao ya jamii. Kwa hiyo tuseme kwamba Elie Mpanzu anapaswa kujiuliza mara nyingi zaidi kuliko mchezaji yoyote kwenye kikosi cha Simba, kulingana na ukubwa ambao Simba wanampatia, kulingana na vile ambavyo matumaini ya wana Simba Sports Club yanakuwa kwa mchezaji na kile ambacho anakiofa kwenye club haviendani.